Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni upande wangu ndo maana nasema mimi nimekutana na matukio mengi sana ambayo ningetafutia kiki, lakini kwa kuwa si tulianza kwenye kipindi ambacho hata makiki kiki hatukuwa tunafikiria, yani inakuwa inatuia vigumu sana ile kuamini katika kiki. Si tulikuwa tukiamini katika kazi nzuri tu basi. Yaani kiukweli mambo yamebadilika. Siku hizi mtu anafanya kiki tu na anahiti kweli, anahiti kweli. Sasa lakini hizo kiki unazifanya lakini ziwe zina mwendelezo, yani kwamba unavohiti umehiti kweli, basi hizo zikupeleke kweli kweli. Maana maisha ya kiki ni mafupi sana.
PNC Shino Style.
Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi bro?
Nashukuru Mungu niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Okay, kwa sasa tunaizungumzia project ya C-Act ambayo umemshirikisha Zaid. Ni nini haswa mipango na plani za kusema sasa hivi utoe ngoma kwenye mwezi huu wa 6, lakini pia kumweka Zaid kwenye hii ngoma?
Mimi plani zangu ilikuwa tu kwanza ule ukimya mrefu sana. Kuna wimbo nilikuwa nishauachia unaitwa Mwache Avimbe. Baada ya hapo nikaona huu wimbo nimeshauachia ni muda mrefu sasa unaenda, kwa sababu hata sikuweza kusukuma sana, kwa sababu wakati nilipouachia nikawa nimekutana na matatizo, nikapata ajali, nikawa nimeteguka nini huku kwenye uti wa mgongo. Nilikuwa siwezi hata kutembea kuna kipindi. Sema mambo yangu mengi sana huwa siwezi, sisemi semi tu kwenye mitandao, kwenye media. Na kuaga sengine vitu ambavyo najua Mwenyezi Mungu atavimaliza tu, huwa nakaa navyo tu. Nimeplani kuachia wimbo mwingine mpya. Kwa hiyo baada ya kuplani kuachia wimbo mwingine mpya, nikafikiria mtu wa kumweka, kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa nikiachia ngoma mimi kama mimi, sifanyi collab na watu. Sasa nikaona bora sasa hivi nifanye kitu cha tofauti, inawezekana hata ladha zikiwa tofauti kuna kitu kizuri kinakuwa kinatokea. Kweli mimi zaidi ni mwanamuziki ambaye nilikuwa namkubali sana, na mara ya kwanza kuonana naye nilikuwa namuona tu kwenye wimbo wake mmoja hivi, kuna dogo alikuwa na rap ude ude,
Uda Zaid.
ehe, alikuwa na rap. Sasa mimi nilikuwa najua yule dogo ndio Zaidi, lakini kuna siku naelekea Mombasa Kenya, tumekutana Horohoro pale, naonyeshwa yule pale ndio Zaidi, umeona? Sasa mimi kwa sababu nilikuwa namkubali sana ikabidi nimfuate, bro wewe ndio Zaidi? Akaniambia ndio. Mbona kwenye video yako unaonekana mdogo au ni vipi? Akaniambia yule ni dogo tu, nimemweka kachana mule. Nikamwambia mimi nakukubali sana kwa ya hela yote kabisa. Tukapeana contact, nikamwambia siku moja tutakuwa kufanya kazi, lakini hatukuweza kufanya kwa sababu hata hivyo kazi nilikuwa nikifanya kwa kusimamiwa na watu, nilikuwa kwenye management. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa siwezi kuviamua mimi kama mimi, lakini kwa sasa hivi imefikia muda ambao sasa uko sahihi kabisa kufanya naye kazi. Nikaona sasa sio mbaya bana bro, kuna goma nimefanya mimi, naomba usimame verse yako moja mule, itapendeza sana. Umefanya ngoma gani hiyo? Mimi nisikilize. Nikamsikilizisha, akasema hii hata bila matatizo naifanya hii. Kweli akawa ameingiza vocal. Vocal, ngoma imetoka, ndio hivyo, ngoma ni nzuri, mwenyewe nimependa na naamini kabisa kila mmoja amependezwa na kile kitu kilichotokea collaboration kati yangu na Zaidi.
Okay. Tunataka kufahamu sasa, kabla ya kupata matatizo, kupata ajali, kimya chako pia kilikuwepo. Ni nini haswa kilisababisha kimya chako kwenye game kabla hata haujapata ajali?
Kimya ni kwa sababu mimi nilikuwa nafanya mziki wa kusimamiwa na management. Sasa ni kama mtoto anavyokuwa yuko kwenye familia, unavyotaka kutoka kwanza kujisupport, kujisimamia wewe mwenyewe kama wewe. Yaani kuna vitu vingi sana vinakuwa ni vigumu kwako. Kwa hiyo nilikuwa nakaa navifikiria sana, naanzia wapi? Naanzaje sasa? Kwa sababu vitu vingi hata issue kukutana na watu nilikuwa sikutani nao mara nyingi. Watu kukutana nao hivi uso kwa uso ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo yani sasa hivi ndio naanza moja ile kukutana na watu. Kwa hiyo lazima akili yangu itulie sana, nijaribu kuanza kuweka mazingira ya kuzoeana na watu. Alafu baada ya hapo ndio mambo mengine yafuate. Kwa hiyo imenichukua muda sana kuja kukaa sawa. Kwa hiyo sasa hivi nimeona naweza nikafanya kitu. Na vile vile kwa sababu pia nakutana na watu inanipa moyo, unakutana na watu wanakupa moyo pia, wanakuambia we fanya bana, usisubiri tu mpaka sijui uje usimamiwe na nani. We pambana. Pambana ya hela yote. Kwa hiyo ndio
Okay. Watu wengi ambao wamekuwa wakisimamiwa na management, wasanii hususan, wanapoachana na zile management alafu baadaye wakayumba kimuziki au wakapata matatizo mbalimbali, inasemekana pengine management ile ya awali iliyokuwa inamsimamia inaweza ikawa inahusika kwenye matatizo ya msanii huyo. PNC, management ambayo uliachana nayo pengine haukuachana nayo vizuri, inaweza ikawa sehemu moja au nyingine ya kukutana na matatizo ambayo ulikutana nayo na kimya chako kwenye game.
mimi nasikiaga tu, lakini sijawahi kushuhudia, kwa sababu ningepata bahati nikakutana na mtu akaniambia wewe alikujaga hapa labda bosi wako yule fulani wa zamani labda alitokea alikuja akasema labda tusipige kazi zako au tusikupe ushirikiano wote kwenye shughuli yako, ningeweza kuamini kama inawezekana kumbe ni hivyo. Lakini kwa sababu sijawahi kukutana na hivyo, wala kusikia mtu kaniambia hiki, kusikia mtu kaniambia baba kuna mtu alikuja akasema wewe bwana tusikusaidie, tusikupe ushirikiano wowote, yani hata tufanye collab na wewe, tusifanye collab na wewe. Hamna. Mimi nafikiri tu kwa upande wangu, lakini sijajua kwa upande mwingine. Kuna watu wanasema management yangu labda imenibania. Management ya, wanalalamika management zao zinawabania, lakini mimi sijawahi kuona kama management yoyote imenibania, kwa sababu naamini kabisa management zangu zote nilizowahi kuachana, ya kwanza ilikuwa ni mkataba na Mam GMC, ilikufa kwa sababu yeye mwenyewe aliachana na mambo ya Bongo Flava, usambazaji wa muziki wetu, hiyo inajulikana. Ya pili ni ya Mtanashati, hiyo imeisha na sasa hivi asimamia habari za mziki tena. Haya. Sasa hivi kweli kama kuna mtu anaweza kakaa kabisa akajisumbua, anatoa eti pesa kumpa, wewe chukua hela hii usipige kazi ya mtu fulani. We chukua hii hela usipige kazi ya mtu fulani. Hizo hela za mchezo mchezo. Labda tu unaweza kukuta tu mtu anaweza kaona kuna vitu haviendi, ndio kama mimi nilivyojifunza. Kuna vitu vinakuwa haviendi kwa sababu ya kutokujua njia. Wewe ulikuwa unasimamiwa na management, kwa hiyo sasa vitu vingi sana vilikuwa vinafanywa na watu. Kwa hiyo kuja kujua wewe haraka haraka hujui faster faster ni shughuli.
PNC, baada ya muda mrefu na kuchora michoro ambayo tayari umeiandaa, sasa zipoje kuhakikisha kwamba kuna kitu unakuja nacho kwenye game ukiwa peke yako na sio kwenye management tena?
Ya, sasa hivi kitu kikubwa ninachokifanya, najaribu kujenga sana ushirikiano na wenzangu, wasanii wenzangu, ili mradi tu yani kuna vitu ambavyo naweza nikavipata toka kwao. Unaambiwa mtu ushirikiano ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo mimi najitahidi sana kuwa karibu na wasanii wenzangu na washikaji pia ambao wanahusika katika mambo yote yanayohusu muziki. Kwa sababu mimi nafanya muziki lazima niwe na wenzangu karibu. Najua kila kitu kitaenda sawa tu. Siko na management, lakini naamini mambo mengi yatakuwa yanaenda sawa tu kupitia ushirikiano. Ushirikiano ndio kila kitu.
Okay. Tunapoizungumzia Mtanashati Entertainment, tunamzungumzia mdogo wako kama Dogo Janja, lakini pia Suma Mnazaleti. Dogo Janja tunamuona yupo kwenye game mpaka sasa hivi, lakini Suma Mnazaleti tunaona amepotea na yupo hatusikii habari yake. Kwa upande mzima uhusiano wako na hawa watu.
Uhusiano wetu, yani naweza nikasema, yani unajua kuongea vitu vya uongo sio kitu kizuri. Ushirikiano yani haupo kivile. Yani hatuna ushirikiano kivile, kwa sababu unaweza ukawa unaongea hata na washikaji labda kama mnaweza kuwa mpo dunia hii alafu hamuwasiliani labda kwa mfano. Hapo hakuna ushirikiano. Unaweza labda ukajaribu wewe kujiforce sana uweze kuongea na washikaji, Lakini wenyewe kuna vitu vidogo tu labda una issue zako bwana, kuna kitu fulani labda unaweza ukakifanya hivi bwana, ukapiga kampani hivi. Mtu hata cover tu labda umetoa wimbo akupostie tu cover tu, yani ile kuposti tu kwenye ukurasa wake labda wa Insta, anaona kazi kubwa. Yani ushirikiano kiufupi yani ni hafifu, hakuna ushirikiano. Asikwambie mtu yani hapa hamna mambo ya uongo, hakuna nini. Ushirikiano hamna, ila tunajua tupo duniani wote pamoja.
Okay, labda sasa kwa upande wa Suma Mnazaleti ambaye yeye hatumuoni kabisa sasa, sio kwenye mitandao ya kijamii, sio mtaani, wapi, habari zake zimekuwa kimya kabisa.
Mimi kuhusu Suma kwa kweli sina mawasiliano naye muda mrefu sana. Sinaga mawasiliano naye. Mara mwisho nakumbuka nienda studio kwa Zest nikakutana na habari zake. Amepita hapa mshikaji wako bwana hivi. Yaani hivyo tuna, yani mtu mnasikiana juu kwa juu tu. Yaani sio hamna ushirikiano, mnasikiana juu kwa juu tu.
Moja kati ya kitu ambacho kinaulizwa sana mtaani PNC na mashabiki, tushawahi kukutana na comment nyingi sana, ni kwamba PNC anatokea Shinyanga au Mwanza. Tunataka kujua hili kidogo, hebu waambie wafai waweze kufahamu
Mimi natokea Mwanza, Shinyanga kote nyumbani.
uhusiano wa hizi sehemu mbili zote kwa pamoja upoje?
Mimi nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, lakini koloni langu kabisa liko Shinyanga. Shinyanga mjini, kuna Buhangija, kuna Ngokolo, kuna Tambukareli, kuna yani maeneo kibao. Ukija Tinde huku ndio siseme, yani huko kote huko yani ndio koloni langu yani. Huko ndio yani wako ndugu kibao. Kwa hiyo ndio yani chimbuko letu huko Shinyanga. Ila mimi nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, nimesoma Mwanza, yani huko yani nimekaa sana Mwanza.
Moja kati ya project ambayo ilikuwa ni kubwa sana na ilifanya poa kitambo ni kazi ambayo ulifanya na Mr. Blue Baisa. Nadhani ni kazi ambayo pia unaikumbuka. Tutegemee kumuona siku tena PNC akifanya jambo na Mr. Blue au pia plani zipo tayari?
Plani zipo kwa sababu kwanza sikupenda kuliongea hili, lakini plani zipo kwa sababu ni mtu ambaye pia nishawahi kufanya naye kazi ambayo ilifanya vizuri na mpaka leo ukipigwa huo wimbo hakuna mtu anaweza akakaa bila kutikisa kichwa au mguu kidogo. Yaani naamini kabisa tulifanya kazi nzito sana ile, kwa sababu ni kazi ya ubatizo na ndio ilionipa jina la PNC, ilimbatiza kwenye muziki wa Bongo Flava ile. Kwa hiyo naamini kabisa kama tuweza kufanya kazi nzuri, tunaweza tukafanya tena kazi nzuri nyingine itatokea. Mimi na mpango wa kufanya naye kazi. Ninafikiria kumfanya naye kazi. Sio huyo tu, ninafikiria kufanya kazi na wasanii wengi zaidi na zaidi ambao watakuwa ni wazuri zaidi. Wapo wasanii wengi wazuri natamani kufanya nao kazi. Siangalii labda msanii huyu ana jina gani kwa wakati huu, yuko kwenye wakati gani. Mimi naangalia msanii anayefanya kazi nzuri.
Kuna wasanii wengi ambao sasa hivi wapo kwenye game ambao ni wachanga, tunaona wanakuja vizuri, wanafanya kazi kubwa. Msanii gani pengine PNC akikaa anamuona kwamba da, huyu dogo ameingia kwenye kazi ya mziki, yupo na sisi, lakini kuna kitu cha tofauti anakifanya? Hebu tuambie wale wasanii ambao unawakubali wachanga kidogo.
Fobi namkubali kwa sababu yaani uimbaji wake namuona kabisa mbali, kwa sababu kwanza pia namuona mbali kwa sababu pia anaonekana ni mtu ambaye anajua ushirikiano na watu, anajua maisha, yani yuko nomo hata maongezi yake na mazungumzo yake mbele ya watu. Yani sio mtu wa minato, sio mtu wa nini, afu anaweza. Kwa hiyo namuona mbali sana, anajua na ana sauti nzuri, anajua kuimba.
Okay. Tunaona pia siku hizi, zamani kulikuwa na makundi haya ya kimuziki. Siku hizi lakini tunaona kuna management ambazo zinakuwa zinamiliki, wanakuwa wasanii kama crew, lakini wanakuwa under management. Tunaona WCB, lakini pia tunaona King Music. Labda kwa upande wa hizi management mbili ambazo kwa sasa zinaonekana kuwa kubwa, WCB na King Music, pengine PNC pia anazionaje, na wale wasanii ambao wapo chini ya hizi management pia unaonaje kazi zao?
Kazi zao nzuri, management ziko nzuri, wametengeneza mazingira mazuri ya kuweza kufika mbali. Kwa hiyo naamini kabisa ni management zenye nguvu. Nakubali. Na nakubali management zote ambazo umezitaja.
Okay. Kumekuwa na maneno ambayo sasa hivi sasa yanasemekana sana kitaani kwamba moja kati ya msanii wa WCB Harmonize kwamba anakwenda level za kumfikia Diamond Platnumz. Tayari watu wanampeleka kwenye kumfananisha na Diamond Platnumz kwamba ameshamfikia au pengine anakwenda kumzidi kimuziki. Diamond Platnumz unamfahamu, mmekuwa pamoja kwenye game muda mrefu, lakini Harmonize pia pengine PNC sasa yeye anaonaje kwenye hili ambalo linazungumzwa?
Yaani mimi hapa naona hata mambo ya kuongelea nani habari za watu wengine, yani hizi hazina zinanipotezea muda, lakini ninachoamini kuwa ni watu wote wanafanya kazi, wanafanya vitu vizuri. Hayo mambo si ya watu wanamzungumzia mtu fulani, wanamzungumzia mtu fulani, yananitoa kwenye reli. Tuachane nayo, tuongelee habari zingine tu, kifupi tu ni watu wanawazungumzia. Kwa hiyo mimi sitaki kuwazungumzia mengine.
Okay, moja kati ya jambo ambalo pia tunaambiwa na hatulifahamu pia, tunataka tufahamu leo kila kitu kutoka kwa PNC. Tunaambiwa pia Kalajeremiah ana uhusiano wa karibu na PNC, ipo vipi pia?
Kala mimi ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu. Tukienda kwetu Shinyanga, tukifika kule tunakutana nyumbani kabisa. Kwa hiyo ni ndugu yangu.
Kwa upande sasa wa kazi, siku moja kufanya kazi kama ndugu pia ipoje?
Sasa ndio ushangae sasa. Yaani tunakutana hapa mjini tupo, lakini kila mtu ana mambo yake. Lakini namkubali na nikitaka kufanya naye kazi ni dakika 0. Hawezi kunikataa mimi ndugu yake kufanya naye kazi. Na mimi mwenyewe hata akiniambia muda wote nataka kufanya kazi na mimi, hakuna kinachoshindikana. Yaani kiufupi tu hatujawahi kufikiria tufanye kazi, ila tutakuja kufika huko tutafanya kazi tu. Kwa sababu kila mtu anapambana na anapambana anavyoweza yeye. Alafu siku zote ndugu huwa tunachukuliana undugu, ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, kila mtu anakuwa na aso zake. Kwa hiyo naamini muda wote mimi nikitaka kufanya kazi hawezi kuchomoa, na yeye mwenyewe hawezi siwezi kumchomolea kufanya na mimi kazi kwa sababu yule ni ndugu yangu.
Okay, tumeshaipokea sasa na act ambayo umemshirikisha Zaid, tutegemee nini sasa baada ya kupita?
Wewe una act, mimi si act. Ile ngoma inaitwa si act, nimefanya na zaidi.
Okay, baada ya hili sasa tutegemee nini?
Baada ya hili sasa hivi tuko kwenye harakati za video kwanza. Zinaniumiza kichwa hilo swala, ndio ninapambania liende sawa. Sipendagi mimi kuishi maisha yale ya maigizo, lakini napenda kuweka vitu vyangu ambavyo wazi tu, ambavyo na mipango navyo. Tuko kwenye harakati za kufanya video. Baada ya hapo tutajua kinachofuata. Mimi nimeachia ngoma hii hapo, naamini ngoma kali na inaenda. Ila tu sasa hivi niko kwenye harakati za kufanya video. Mwenyezi Mungu a bless tu maisha yaende.
Tunataka sasa uongee kidogo na wale fans ambao walikuwa wanakusupport kitambo chote mpaka sasa hivi wapo na wewe, uwakumbushe japo pia hata ladha kidogo za way back kwenye mziki wako.
Jawabu bado sijapata kabisa, kipi chafanya mpaka wewe unanitosa? Au sababu mapini sijashika, au sababu mapini sijashika. Nilishafika mpaka kwenu mimi, nikatangaza ndoa uishi nami, wazazi walikubaliana nami, ajabu wewe hutakinithamini. I have a true love, kwako si ati, nipe mapenzi na tinati, oh oh. I know you know I have a true love. Oh. Yo, ibane, PNC hapa. Naomba tutafutane sana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Unaweza ukanitafuta PNC_Shino, ukaweza kunifollow pale, tukaweza kupiga story mbili tatu na kubadilishana mawazo hapa na pale. Pia unaweza ukaja kwenye account yangu ya YouTube channel yangu, account yangu ya YouTube inatumia PNC Shino. Usikose pia kusubscribe. Nimepatia hicho Kiswahili kusubscribe. Maana shughuli kweli.
Kinawashinda watu wengi sana.
Kusubscribe, usikose kusubscribe. Pia kuna ngoma zangu zipo pale na ngoma yangu mpya hii hapa Siakti niliyofanya na Zaidi.
Ipo pale. Kwa hiyo watu tunaweza tukahamia pale, ukigusa linki pale kwenye bio yangu ya account ya Instagram inakupeleka moja kwa moja YouTube kwenda kuangalia ngoma. Kwa hiyo jamani, tuko pamoja. Mambo ya kuulizana tena, watu tulikumisi, tumekumisi, mimi nimekuja. Kikubwa naomba support yenu, tupeane support ya kutosha ili maisha yaendelee. Yaani upande wangu ndo maana nasema mimi nimekutana na matukio mengi sana ambayo ningetafutia kiki, lakini kwa kuwa si tulianza kwenye kipindi ambacho hata makikikiki hatukuwa tunafikiria, yani inakuwa inatuia vigumu sana ile kuamini katika kiki. Si tulikuwa tukiamini katika kazi nzuri tu basi. Yaani kiukweli mambo yamebadilika. Siku hizi mtu anafanya kiki tu na anahiti kweli, anahiti kweli. Sasa lakini hizo kiki unazifanya lakini ziwe zina mwendelezo, yani kwamba unavohiti umehiti kweli, basi hizo zikupeleke kweli kweli. Maana maisha ya kiki ni mafupi sana, tofauti na maisha yani yale ya kufanya kitu kikaeleweka. Yaani ukifanya kitu ukatusua kikaeleweka, basi wewe utadumu tu kwa muda mrefu. Umeona? Kitadumu kwa muda mrefu, tofauti na kile cha kiki inaisha dakika 0 tu. Nimeshaona mifano ya watu wale wenye makiki zao mjini hapa. La wako wapi makiki yameshavuma akaisha ikabaki tu, hamna lolote la kufanyia hiyo kiki yenyewe, inapotelea hewani, hakuna la maana. Kwa hiyo mimi sijui kama naamini kwenye kiki. Siamini sana hilo swala. Naamini sasa hivi ulimwengu ni wa sasa hivi. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi ndio hivyo wanaishi maisha yao. Sisi kipindi kile tulikuwa hatuna hata habari hizo. Yaani ukitoa ngoma kali inaenda, na ndio maana nyimbo zilikuwa zinadumu. Wimbo mmoja tu. Utoi tena nyimbo kama sasa hivi unavyotoa kama njugu mawe tu zinadondoka tu chini. Yaani sasa hivi mtu unatoa nyimbo leo, kesho asubuhi nyimbo nyingine, kesho nyingine. Inabidi sasa twende hivyo hivyo, japo kwani hata mimi mwenyewe hiyo hali si kubali wala sipendelei sana kivile. Natamani kuona kazi zinadumu. Lakini ndio maisha ishabadilishwa, yani inabidi tu mtu uende hivyo hivyo inavyotakiwa uende nao tu sawa. Lakini kuna mambo ya makiki pia, kuna kiki za kuangalia. Kiki zingine unaweza kufanya kiki zikakusaidia na kiki zingine zikazidi kukuumiza zaidi. Kwa hiyo kiki zina maana yake sana. Kuna wajanja wazo kiki, mimi sina ujanja na hizo kiki. Nafanya vitu. Ikitokea kiki yani hiyo kiki kweli imekuwa kiki kweli, kwa sababu kama ni makiki ya matukio, maana siku hizi mtu anaweza kajikuta tu kajikwaa tu kashatoa kajitupia mtandaoni. Da, hii kidogo tungekufa, si imefanya nini? Oh, angalia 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 si imefanya nini? Mtu kafanya nini tu anajitupia mtandaoni. Sasa yani mimi kwa upande wangu mimi huko naona ni kazi nzito, nitazoea na nitafanya hizo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.